Kulikuwa na bwana mmoja huko siku za nyuma, alikuwa anaitwa Jamilu ibnu Asad, Jamilu ibnu al-Asadi al-Fihri, wenyewe walikuwa Abu Ma'mar. Ni mtu alotajika na kujulikana na akili kubwa sana, na haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhakira zetu sisi hazifanani. Mwenyezi Mungu katika moja ya kuonyesha ukubwa wa ufalme wake na hikma ya uumbaji wake, hizi akili zetu ni tofauti sana katika kupokea na kunyaka na kuhifadhi. Lau tungekuwa tuna muda tungejaribu kueleza type 5 za tofauti yetu katika kukechi, lakini muda hautoshi, tutataja chache. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amejalia wana hifadhi kubwa sana, wanaweza akahifadhi nyinyi hapa wote kwa mutlaka wa kuwaona tu, na kila mmoja akataja jina lake na akaondoka nalo, hatolisahau jina wala kumsahau yeye. Mwenyezi Mungu anao watu wao wapo, na kila utakuta ala fulani, hali yako za tangu mwaka jana tarehe 2 tulikutana. Mwenyezi Mungu ameumba watu namna hiyo. Kuna mwingine hata ukimkaririshia watatu tu, kila baada ya dakika 5 mwambie tena, au atakuuliza uliniambia unaitwa nani? Nimeshasafiri na mtu siku moja kutoka hapa mpaka Morogoro, tukaniuliza jina langu zaidi ya mara 100 hapa na hapa. Bwana alikuwa mtu kidogo, bwana mimi nimekupenda, unaonekana mtu makini kidogo, niombe Mungu. Tukaongea jina lako nani? Nikamwambia mimi naitwa Walid Alhadi. Mashaallah. Tukaongea habari nyingine, tunafika hapo katikati kibaka sahau jina. Uliniambia nani vile? Kamuumba Mungu. Wapo hapo. Kuna mwingine mwepesi wa kushika, mwepesi wa kusahau. Ana nguvu kubwa katika kushika, kujua majina yenu. Sasa hivi atajua hapa, atakariri mpaka nyewe mtashangaa, lakini akitoka pale kayasahau yote. Kuna mwingine mzito wa kukechi, lakini akikechi asahau tena mpaka anakufa. Chunguza watu unaoishi nao utaona hatufanani. Sisi tuliopata bahati ya kukaa madrasa kusoma soma hivi, unasoma na mtu unaona kabisa hivyo hiki kichwa au kaseti, namna alikuwa na uwezo inaitwa quwwatu dhakira, mpaka unaogopa. Wewe muulize kitu cha miaka 5 nyuma, atakujibu huko anatembea. Wakati wewe saa nyingine umezunguka, umelala, umeamka, umefanyaje sijui, umeandika kombe kwa wale wanaoandika makombe. Yeye ukimuuliza anakujibu huko anakwenda, bwana hiyo si nini bwana si nini. Wapo watu hao. Lakini kuna mwingine utaogopa wewe. Mwambie mpaka unafanya, unasema hii kichwa nazi. Ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mola wako anaumba atakacho na anateua, anachagua. Kama vile tulivyokuwa tuna tofauti ya tabia zetu, basi na uwezo wa akili zetu na dhakira zetu ni tofauti. Mmoja katika wanachuoni alisikia akisema, ulufu tibain fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha tabaudu wal qurbu fahadha dhamimun jadhimun bidamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi aljadhbu hal hadha al-lughz au annani ana al-lughz al-muhayyaru wa sa'b. Msalini Mtume Muhammad. Anasema kuna maelfu ya tabia na desturi katika maelfu ya miili, akimaanisha umeona hii sisi mkusanyiko wetu kwa idadi ya 1 2 3 tunaweza tukawa tuko 300 hapo kwa mfano. Basi ukiangalia tabia zetu huenda tuko 300,000. Mmoja mmoja tuko 300,000. Lakini kila mmoja sasa ukimpekua na hayo aliyoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika desturi na tabia zake, tuko wengi sana. Utamkuta mtu akiwa Magomeni anakuwa mwingine, akiwa msikitini anakuwa vingine, akiwa Temeke anakuwa vingine, akiwa Kariakoo anakuwa vingine. Yaani huyo huyo ukimhesabu kwa hizi utamkuta kumbe hawa wako 50 hawa. Akija hapa msikitini ukaaji wake ndio kama nilivyokaa nyinyi. Mutmain, muhtarimun, wari'un, taqiyun, mu'minun. Lakini akupe mgongo huu msikiti awe hapo, sio yule. Na jina pia anabadilisha. Mara nyingi hupenda kutoa mfano, utamkuta mtu akiwepo huku Magomeni yeye ni mbunge, akiwa Kawe yeye askari, akiwa Msasani yeye daktari, akija msikitini imamu, tena imamu kiongozi. Sawa sawa. Tizama wewe mwenyewe utajikuta. Nilikutana na mtu mmoja mimi maeneo ya nje kidogo ya Morogoro, Dakawa, nikashangaa, nikamwahi kama bwana, huku kabla sijakuita jina unaitwa nani? Nisije nikakuharibia mambo bure. Saa nyingine huku unaitwa Peter, kule tutakujua Swale, tukayaharibu. Sasa wakati wa nyuma nazungumzia habari hizi, kulikuwa na mtu ana akili kubwa sana akiitwa Abu Ma'mar Jamil ibn al-Asadi al-Fihri. Alikuwa anahifadhi sana mpaka watu wakawa vitu vyao huenda kuhifadhi kwake vya kiakili. Bwana, na jambo sije nikasahau, mwakani tarehe 2 nimealikwa harusi Unguja. Yeye kifika mwakani ndio bwana, nakumbuka ni kama diary ile uliniambia nikukumbushe. Anaitwa nani? Jamil ibn Asad. Sasa kwa uwezo wake ule kidesturi, kama tunavyokuwa sisi huku, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ila wale wachache waliowanusuru. Ukitokea kuwashinda watu kwa kitu fulani, hujiona wewe sio katika watu. Hii ushaona ile wanaosema Waswahili wana methali yao, wanasema kipato ni majivuni, kipato ni basi ni kipato chochote, kipato cha watoto, kipato cha ilmu, kipato cha akili, kipato cha madaraka. Mtu akipata akawa tofauti na wengine, basi anaweza akaja kama hapo, kuna hata yule anavyowatizama tizama hivi, yani anawatizama kivingine vingine, kwa sababu hawa nimewashinda kitu fulani. Wewe angalia hata wabunge wana macho yao wanatizama kibunge bunge, hata ule mwendo wanakwenda mwendo wa kibunge bunge. Basi maalasafi shadidi mpaka wapiga ngoma kwa wateja wao. Sasa huyu Jamil kwa kile ikafikia pahala na yeye akatakabari, akasema mnaniona hivi, mimi Mungu ameniumba na nyoyo mbili, na nyoyo mbili zote zina nguvu kweli kweli, kuliko moyo huo wa Muhammad. Yani kakosea mpaka kajiangusha huko. Tumeelewana? Na watu wakaamini hivyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu alimpa quwwatu dhakira. Tumeelewana? Na watu wakashangaa, tizama, mtu hajulikani shekhe wake, hakusoma, lakini akawa ana vitu kuliko watu waliosoma. Nabiyun ummi, nabiyun yani hii kwa mtume kuwa yeye hasomi wala haandiki, kwake yeye sio kitu kibaya. Kama mimi na wewe tukiwa hatusomi hatuandiki tutakuwa ni tumepotea. Lakini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ile kwake ilikuwa ni sharafu. Hakuweza kuandika wala kusoma kama inavyosema na maneno mengi ya wanachuoni, lakini hakuna ambayo kilikuwa hajui. Sasa huyu Jamil akawa anataka kujibambananisha na huyo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi bwana nina nyoyo hizi mbili, moja inafanya kazi gani na moja inafanya kazi nyingine, lakini nyoyo zote mbili zote hizo ni zaidi ya yule Muhammad wenu. Tumeelewana?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfedheli siku moja, na inasemekana baada ya vita vya Badr. Hivi vita vya Badr walishinda nani? Waislamu au mushrikina? Waislamu walishinda. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Inasema hivyo aya katika sura Al-Imran, kuonyesha kwamba ushindi mkubwa waliopata Waislamu, hali ya kuwa idadi yao ilikuwa ni ndogo, wakawashinda watu wenye idadi kubwa, wakakimbizana. Sasa mmoja katika watu waliokimbia huyu Jamilu ibn Asad akakutana na mtu mmoja, hali ya kuwa Jamili kiatu kimoja amekifunga shingoni, sawa, kingine kavaa, anatembea. Au anasema kimoja kakishika mkononi, kimoja kavaa. Akakutana mtu, vipi bwana, anatoka vitani. Vipi? Asa, tumepigwa. Leo Muhammad na watu wake wametuchakaza kwa kweli. Tumepigwa karibu. Tumepigwa sio kidogo. Leo uwanja wa wanachuoni. Tumepigwa sana. Ala. Sasa wewe mbona kiatu kimoja panatosha? Mbona kiatu kimoja mkononi, kimoja umevaa? Mimi nilikuwa najua vyote nimevaa. Kumbe huna chochote. Huna nyoyo mbili wala nini. Umeelewa? Siku hii watoto wakajua, kumbe huyu jamaa fix, hamna lolote. Mungu tu amempa akili kidogo. Yaani kile kitanani kilichotokea kule katika Maarakatul Badr, walikimbia watu, mmoja hapo na yeye alikimbia. Lakini kakimbia kimoja kashika, wengine wanasema kimoja kaning'iniza shingoni kamba yake, kingine kavaa. Vipi huko sasa? Huko hali ilikuwa mbaya sana huko. Ndio mpaka viatu kimoja shingoni, kimoja. Kumbe ndio hivi. Vipi? Akasema mimi nilikuwa najua nimevaa zote. Hakuna lolote. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno haya. Kwanza kufundisha hilo, usijigambe kwa sababu umewashinda watu. Wa intafuqil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali. Hata kama utawashinda watu kwa chochote, uwashinde kwa elimu, uwashinde kwa watoto, uwashinde kwa cheo, uwashinde kwa uzuri, uwashinde kwa mapesa, uwashinde kwa heshima, chochote, fa anta minhum, wewe ni bado katika watu tu. La tatakabbar, usijipandishe. Umeelewa vizuri? Hata ukiwa sokoni wewe unauza sana kuliko wengine, fa anta minhum. Wewe umepata bakti, una wake wanne, mwenzio hata mmoja hana, na kila kioa huyo mmoja pia anamshinda, fa anta minhum. Kazini wewe ndio manager, director, sisi wengine ndio tuko huku tunafanya kazi kwa kubeba beba mizigo, fa anta minhum. Fa innal miska ba'du damil, kwa sababu miski pamoja na yote lakini itabaki kuwa matirio yake inatokana na damu ya paa. Kwa hiyo hatuwezi kusema miski kwa vile inanukia vizuri na inauzwa ghali kuliko perfume zingine basi si damu tena, itabaki kuwa damu. Ndio mimi na wewe tuwe tutakavyokuwa tu. Kisa mmoja katika watu aliokuwa bora kuliko wengine kiasi ambacho kazoea hata akitokea kama hivi mitaani sharti watu wamsimamie, alafu wamwamkie kwa kuinama hivi, kazoea hivyo. Ghafla siku moja akaja mtu mgeni pale, kama yanavyojulikana algharibu ama, mgeni hajui desturi za watu. Akakutana na huyu mtu, hakumwamkia wala hakumsimamia, akamwambia tu salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna ile kusujudu, kufanyaje, kuamkia amkia, kamsalimia assalamu alaikum. Pale pale kiburi chake yule mtu kikamjia, akamuuliza, we unijui mie? Kumbe huyu mtu alikuwa ni katika wale watu wenye firasa, wenye kuwajua watu kwa mutlaka wa kuona. Kuna mtu akikuona tu neno lako lile la kwanza anajua we nani.
Kwa sababu mwanadamu siku zote anajulikana kwa vitu viwili, kusema kwake na anafikiri nini. Mtu akitaka ajue unafikiri nini, hukusemesha. Al-insanu ibnu asgharaihi, wanasema mwanadamu ni mtoto wa vidogo vyake viwili, kalbihi wa lisanihi, moyo wake na yani unasema nini, lile neno lako la kwanza lile ndio linakupelekea sisi tukujue wewe nani. Bora uwe unakaa kaa kimya, usipende kusema sema mbele za watu. Tunakujua uwezo wako kwa sababu ya kusema kwako. Unasema nini? Mimi nilikuwa namuona wa maana huyu, kumbe hana kitu. Au unakaa kimya siku sasa, jamani nilikuwa namuona hakuna kitu, kumbe wa maana, kwa sababu ya kusema. Kwa ile neno la kumuuliza unijui mie, huyu bwana akajua huyu kiburi. Ile unijui mimi, yule kwa nini ananiuliza unijui mimi? Yeye mimi ananijua. Unijui? Akamwambia nakujua. Nakujua sana. Mimi nani? Akamwambia wewe manii tu. Umekuja duniani kupitia njia ya mkojo mara mbili. Umetoka mkojoni ukaingia huko na ukatokea huko kule tena. Wewe manii. Akaorojeka yule. Ndio akaambia maneno haya. Wa in tafukil ana fa anta min. Hata kama utawashinda watu kwa chochote, utabaki wewe kuwa ni mtu tu. Fa innal miska ba'du damil qabr. Akamwambia kitu wataalamu wa lugha wanaita tashbihu dhimni, kwamba kwa sababu miski pamoja na uzuri wake na maarufu yake nzuri itabaki kuwa ni nini? Damu tu tena. Kwa hiyo mimi na wewe tunaposoma aya kama hizi, cha kwanza tunatakiwa tusome hichi katika jamii tunazoishi, katika society mbalimbali, baki kuwa mwanadamu pamoja na hayo aliyokupa Mungu kama kipaji, baki kuwa ni nani? Mwanadamu. Acha kubadilika badilika, kujivuna, kujionao, yatakukuta haya. Haya, utakutana na mtu mwenye akili kali atakutukana, kumbe ndo anakuambia ukweli. Wewe manii tu. Jambo zuri eh? Kweli manii. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an, mbele inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Kweli sisi tumetokana na nutfa, lakini sio vizuri mtu akuite wewe manii wewe. Unaionaje? Inakushusha shusha kidogo. Sharti uitwe kwa jina lako. Vipi Shaaban, hali yako nzuri? Qur'ani ndio inavyotufundisha hivyo, inatufundisha pamoja na kwamba tuna kila kitu, tumewashinda wengine, tuna akili kali, tuna pesa, tuna vyeo, lakini tubaki kuwa ni binadamu mbele ya binadamu wenzetu. Tuwaache wao watuhtarimu sisi, waache wao wakuheshimu. Na ikitokea hawajakujua, hawajakuheshimu, usianze kujifaragua tena. Kuna baadhi ya watu wakienda pahala kama asipoonekana yeye, tena aji tena kesho. Mimi nimekuja, hawajui kama mimi nilikuwa hapa. Message hawana adabu wao. Hawana habari kama shekhe alikuja. Kuna miongoni mwa visa tumepokea kwa mashehe zetu wakati wa Sheikh Ali bin Ahmed al-Buhri, alikuwa mmoja katika wanachuoni alifundisha watu sana. Unaona? Na siku moja alijiwa na mgeni, mtu mzima mwenziwe mwanachuoni. Baada ya mazungumzo akamtoa mmoja katika wanafunzi wake, mpeleke pahala huyu mzee akapumzike. Kaondoka naye yule mtoto. Njiani akamuuliza, bwana mdogo, unanijua mimi? Akamwambia, wallahi sikujui, isipokuwa mimi nimeambiwa nikupeleke. Mimi gogo. Unanitazama kwa woga, mimi gogo nimejaza vitu kweli kweli. Bwana mchezo mimi nafikiri nafanana na shekhe wako, mimi zaidi. Akamtia maneno wewe. Yule mtoto siku ya pili anamwambia shekhe wake, bwana jana makubwa alikuta. Yule bwana njia nzima na sahihi gogo abala. Gogo. Aliporudi, bwana mimi nimekupa mtoto, mbona unamtisha? Sasa hawa watoto siku hizi usipojitaja watakudharau hao. Ndio nimejitaja mimi. Mimi gogo, mimi shehe wa mkoa. Acheni hivyo. Waache watu wakutukuze. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni. Sawa. Na siku zote shekhe, ukiwa wa kweli, mtu sawa sawa, Mbele za watu. Mwenyezi Mungu anakupa shakhsia, nuru hiyo. Atakuona tu huyu fulani, atakuweka. Anzilu nasa, usijitutumue wewe. Wewe ishi kwa mujibu wa zile haki na yale mambo yale yenyewe yatakupa miza, yatakupa tofauti na wengine. Ukitokea wanajua huyu ni mtu fulani. Karibu bwana. Hata kama utajificha watakuona wewe fulani, utakaa. Umeelewa?